Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo wa DR Congo, vita kati ya M23 na jeshi la Congo. Mapigano mashariki mwa DRC yameua takriban watu 7,000 tangu mwezi wa kwanza, waziri mkuu wa DRC amesema. Zaidi ya watu 7,000 wameuawa katika mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwezi wa kwanza, Waziri Mkuu Judith Suminwa anasema, huku kukiwa na idadi kubwa ya raia miongoni mwa waliofariki. Akizungumza na Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa nchini Uswizi siku ya Jumatatu, Suminwa alionya kwamba hali ya usalama mashariki mwa DRC imefikia viwango vya kutisha. Takriban vifo 3,000 viliripotiwa huko Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC, waziri mkuu alisema. Aliongeza kuwa zaidi ya miili 2500 ilizikwa bila kutambuliwa huku wengine 1500 wakiwa bado kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti. Idadi ya watu inafikia 7,000. Kuna umati mkubwa wa raia ambao ni sehemu ya waliokufa, Suminwa alisema. Tangu mwezi wa kwanza, kundi la waasi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda limeteka maeneo mengi ya mashariki mwa DRC ikiwa ni pamoja na miji muhimu ya Goma pamoja na Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Mashambulizi ya haraka ya kundi hilo yamezua wasiwasi kutoka kwa viongozi wa dunia, akiwemo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye hivi karibuni alionya kwamba mapigano yanaweza kusukuma eneo lote kwenye wakati mgumu. Rwanda imekanusha madai ya DRC, Umoja wa Mataifa na serikali ya Magharibi kwamba inawaunga mkono waasi kwa silaha pamoja na wanajeshi. Wakati wa hotuba ya Jumatatu huko Geneva, Suminwa alihimiza ulimwengu kuchukua hatua na kuweka vikwazo vya kukatisha tamaa kwa Rwanda, huku kukiwa na kuhama kwa watu wengi na ripoti za mutasari wa kunyongwa. Haiwezekani kuelezea mayowe na vilio vya mamilioni ya waasiriwa wa mzozo huu, alisema. Guterres pia ameliambia Baraza la Haki za Binadamu kwamba hali nchini humo ni kimbunga cha mauaji ya ghasia na ukiukwaji wa kutisha wa haki za kibinadamu. Uhuru na uadilifu wa eneo la DRC lazima uheshimiwe, mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa alisema. Kadiri miji mingi inavyoanguka, hatari ya vita vya kikanda inaongezeka. Ni wakati wa kunyamazisha bunduki. Wapiganaji wa waasi walichukua udhibiti wa Bukavu zaidi ya wiki moja iliyopita baada ya kuteka Goma kwa mara ya kwanza mwezi uliopita. Takribani zaidi ya watu 40,000 wamekimbia ghasia hadi nchi jirani ya Burundi kwa muda wa wiki mbili, Umoja wa Mataifa ulisema siku ya Ijumaa. Kundi la M23 ndilo kundi maarufu zaidi kati ya zaidi ya vikundi 100 vyenye silaha ambavyo vinawania udhibiti wa matilioni ya utajiri wa madini mashariki mwa DRC. Waasi hao wanaungwa mkono na takribani wanajeshi 4,000 kutoka nchi jirani ya Rwanda, kwa mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa. Hii ni taarifa kubwa, na hii ikiwa ni idadi kubwa inayoripotiwa na Waziri Mkuu wa DR Congo, idadi ya watu 7,000 wakipoteza maisha tangu mwezi wa kwanza katika mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Takriban vifo 3,000 kama nilivyokuambia viliripotiwa huko Goma, lakini takriban watu zaidi ya 450,000 waliachwa bila makazi baada ya kambi 90 za wakimbizi kuharibiwa. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi tuachie maoni yako, naendelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.